Walitolewa kafara wanyama kuonyesha toba na shukrani zao. Mafahali mabeberu walionona, mfumo wa agano zama za kale. Mungu hakufurahia damu ya mbuzi, hitaji lake ibada ya kweli, shukurani na matendo mema yatokayo moyoni mwa wanaomuabudu. Walitolewa kafara wanyama kuonyesha toba na shukrani zao. Mafahali mabeberu walionona, mfumo wa agano zama za kale. Mungu hakufurahia damu ya mbuzi, hitaji lake ibada ya kweli, shukurani na matendo mema yatokayo moyoni mwa wanaomuabudu. Haifaidi wingi wa sadaka, matoleo yenu ubatili tupu. Mwakanyaga nyua za Bwana hali mikono na mioyo yenu imejaa damu. Jiosheni mkajitakase, ondoeni matendo ovu mbele za Bwana, ili muombapo niwasikie, niyajibu yote yaliyo moyoni mwenu. Haifaidi wingi wa sadaka, matoleo yenu ubatili tupu. Mwakanyaga nyua za Bwana hali mikono na mioyo yenu imejaa damu. Jiosheni mkajitakase, ondoeni matendo ovu mbele za Bwana, ili muombapo niwasikie, niyajibu yote yaliyo moyoni mwenu. Juu ya vibao mioyoni mwenu muandike amri za Mungu. Roho Mtakatifu kupitia neema tuishi, kutii, tutembee alivyotembea Kristo. Kwa kicho na unyenyekevu, Kristo aishi ndani yetu. Tumche Mungu, ibada zetu ziwe matendo ya haki, ili kafara zetu zipate kibali machoni pake. Juu ya vibao mioyoni mwetu tuandike amri za Mungu. Roho Mtakatifu kupitia neema tuishi, kutii, tutembee alivyotembea Kristo. Kwa kicho na unyenyekevu, Kristo aishi ndani yetu. Tumche Mungu, ibada zetu ziwe matendo ya haki, ili kafara zetu zipate kibali machoni pake. Juu ya vibao mioyoni mwetu tuandike amri za Mungu. Roho Mtakatifu kupitia neema tuishi, kutii, tutembee alivyotembea Kristo. Kwa kicho na unyenyekevu, Kristo aishi ndani yetu. Tumche Mungu, ibada zetu ziwe matendo ya haki, ili kafara zetu zipate kibali machoni.